Mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni mchezo wenye umuhimu mkubwa mno. Ni mchezo wenye thamani kubwa mno. Ni mchezo ambao unakwenda kuamua hatma yetu sisi Simba Sports Club kwenda hatua ya robo finali. Lakini jambo la kufurahisha sana kuelekea mchezo huu ni kwamba mchezo huu sisi hatutegemei matokeo ya mchezo mwingine na hatutegemei hatma ya mchezo mwingine. Mchezo huu Simba Sports Club kinachotutegemea ni sisi wenyewe kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo mechi ya Wydad na ASEC Mimosas pale Morocco sisi haituhusu kwa namna yeyote ile. Kinachotuhusu Simba Sports Club ni kupata ushindi katika mchezo huo, na ushindi wa aina yeyote tutakaopata, mnyama anakwenda robo finali bila kuangalia Wydad amepata kitu gani. Na hapa niwe very clear kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko kidogo kwa mashabiki wetu, hawaelewelewi ratiba, kanuni imekaaje. Kanuni ni kwamba tukifungana, kwa maana Simba tukapata ushindi mbele ya Jwaneng tunafikisha alama 9, na Wydad akishinda mbele ya ASEC anafikisha alama 9. Wote tunakuwa na alama 9. Kanuni ya kwanza ya CAF, mlipokutana nyinyi wawili ambao mmefungana, kitu gani cha kwanza kinaangaliwa? Cha kwanza kinachoangaliwa ni nani amepata matokeo mazuri zaidi ya mpinzani wake. Simba na Wydad baada ya kukutana katika mechi mbili, yeye ametufunga nyumbani kwao bao 1-0, na sisi Simba tumemfunga Wydad nyumbani kwetu bao 2-0. Kwa hiyo kwenye kanuni ya kwanza ya head to head, Simba Sports Club tuna faida kwa sababu tumepata mabao mawili mbele ya Wydad Casablanca na yeye amepata bao 1 pekee. Kwa hiyo kwenye mechi zetu za mwisho, hata akimfunga ASEC Mimosas magoli 500 na Simba Sports Club tukamfunga Jwaneng kagoli kamoja, mnyama to the quarter final, bila kuangalia matokeo ya Wydad yamekuwaje. Kwa hiyo ningependa wana Simba tukafahamu hilo ili kila mmoja akawa anafahamu tuko wapi katika safari yetu hii ya kuelekea siku ya Jumamosi. Na Simba tukifanikiwa kufuzu kuingia hatua ya robo fainali siku ya Jumapili, na insha Allah tutaingia robo fainali, tutakuwa tumeungana na timu nyingine 5 barani Afrika ambazo zimewahi kwenda fainali mara 4 mfululizo. Hapa namzungumzia Al Ahly, namzungumzia Mamelodi Sundowns, namzungumzia Wydad Casablanca pamoja na TP Englebert Mazembe. Ni timu 4 tu barani Afrika ndio zimekuwa na consistency ya kuingia robo finali ndani ya miaka 4 mfululizo, na mnyama Simba Sports 5 barani Afrika kuingia consistently hatua ya robo finali. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani hii mechi ina umuhimu mkubwa kwa Simba Sports Club. Lakini ningependa kuwakumbusha wana Simba na Watanzania kwa ujumla ya kwamba Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu ya kimataifa hatujawahi kuishia hatua ya makundi. Simba Sports Club tangu tumeanza kampeni yetu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika hatujawahi kufungwa mechi ya mwisho ya kimaamuzi ya kwenda hatua ya robo finali. Na hapa nichukue nafasi hii tukumbushane kidogo. Tunakumbushana ili kuweka kumbukumbu sawasawa kwamba Simba Sports Club inapofika hatua ya mechi kama hizi anakuwa ni mnyama mwingine wa kitofauti sana, na hatujawahi kuishia hatua ya makundi katika maisha yetu tangu tumeanza kampeni ya kimataifa. 2018, 2019, kwenye wakati kama huu, kwenye kundi gumu kweli kweli, kundi la Al Ahly, kundi la AS Vita, kundi la JS Saoura, timu tatu zikiwa zote zina nafasi ya kwenda hatua ya robo finali, mnyama anapata ushindi mbele ya AS Vita Club goli 2-1, mnyama anakwenda hatua ya robo finali. Dakika ya 89 Mwamba Lusaka anatupeleka hatua ya robo finali. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, ilikuwa ni AS Vita ya moto hasa hasa, AS Vita ya maana kweli kweli. Anakaa goli 2-1, mnyama anakwenda finali. Captain Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Clatous Mwamba Chota Chama, mnyama anakwenda robo finali goli 2-1. Tunakumbushana tu ili muone ni kwa namna gani hizi kazi Simba Sports Club tunaziweza kweli kweli. Mtangazaji wa Azam TV alitangaza kwa Kiarabu akamaliza Kiarabu chote baada ya mnyama kwenda hatua ya robo finali. Mwaka 2020 2021 Simba anamfanya vibaya tena AS Vita Benjamin Mkapa mabao 4-1, mnyama anakwenda robo finali. Ilikuwa ni mechi ngumu kweli kweli, mechi ya kimamuzi, mnyama anafanya unyama wake anakwenda robo finali. Hizi kazi wa Tanzania Simba Sports Club tunaziweza kweli kweli. 2022 2023 wengi tunakumbuka, tukamfanyia umafia wa hali ya juu vibaya mno Horoya kutoka Guinea, tukampelekea moto wa hatari, tukamnywa bao 7-0, mnyama akaenda hatua ya robo finali. Hatujawahi na hatutakuja kuishia ama kukomea hatua ya makundi Simba Sports Club. Achana na watu wanaochanganyikiwa na ushindi wa goli 4, mnyama tushamfanya mtu goli 7 Benjamin Mkapa hapo, alafu hao tukaenda zetu robo finali, maisha kaendelea. Achana na hiyo, hiyo ni ligi ya mabingwa Afrika. Kwenye kombe la shirikisho 2021 2022 mnyama tukampelekea 4-0 US Gendarmerie ya Niger, mnyama anakwenda hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mechi kama hii ambayo tunakwenda kucheza siku ya Jumamosi, Simba Sports Club tumeshacheza mechi za aina hiyo 5 na zote tulikwenda kupata ushindi, na zote tulipata ushindi. Hatujawahi, narudia tena, hatujawahi kushindwa kupata ushindi katika mechi ya hatua kama hii ya kutupeleka hatua ya robo finali. Na tarehe 2 ya mwezi wa 3, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba Sports Club tunakwenda kuandikisha tena ushindi mwingine wa kihistoria, tunakwenda hatua ya robo finali. Jwaneng Galaxy tunamheshimu, tunampa heshima yote, lakini amekuja kwenye mechi za Simba. Kama alikufa AS Vita mara mbili, 2-1, 4-1. Amekufa hapa US Gendarmerie, wamekufa wengi kwenye hatua kama hii, na sasa ni wakati wa Jwaneng Galaxy, anaacha alama 3 hapa, mnyama anakwenda robo finali. Kuelekea katika mchezo huu, viingilio ama tiketi rasmi zimeshaanza kuuzwa na imekuwa ni kilio cha wanasimba wengi tiketi zianze kuuzwa mapema ili watu waje kwa wingi uwanjani. Lakini kabla sijataja viingilio, niwakumbushe tena wanasimba ya kwamba hii rekodi ambayo tumeipitia hapa ya mnyama kwenda hatua ya robo finali, rekodi yote hii ilifanikishwa na wanasimba wenyewe. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 2-1, hapa ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunakwenda kumfunga AS Vita Club bao 4-1 na tukaongoza kundi, Simba ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Wakati Simba tunamfunga Horoya bao 7-0, ushindi huu ulichagizwa na wanasimba. Simba wakati tunamnyoa US Gendarmerie bao 4-0, ushindi huu ulitokana na support na nguvu ya wanasimba. Nini maana yake? Maana yangu ni kwamba ili tuweze kumng'oa Jwaneng Galaxy siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 3, tunahitaji nguvu na support ya wanasimba. Wanasimba ndio ambao walitupeleka finali, walitupeleka robo finali 2018, 2019. Wanasimba ndio ambao walitupeleka robo finali 2020, 2021. Ni wanasimba kwa nguvu yao na tiketi zao ndio ambao walitupeleka robo finali 2022, 2023. Ni wanasimba hawa hawa ndio ambao watatupeleka robo finali tarehe 2 ya mwezi wa 3.